Neno yetu ya siku ya leo. Leo ni siku gani?
Siku ya kuzaliwa kwa Yesu.
Siku ya kuzaliwa kwa Yesu. Haleluya. Lakini acha nikwambie hivi. Nataka turudie ndani ya Biblia. Siku ya kuzaliwa kwa Yesu. Nani amesoma ndani ya Biblia bamepana date ya siku ya kuzaliwa kwa Yesu?
Hakuna.
Haleluya. Hakuna mahali mu Biblia bamepana siku ya date ya kuzaliwa kwa Yesu. Si tunasema Christmas? Si ndio? Ni mzuri. Lakini nataka turudie katika maandiko. Unajua kama nataka nigusie juu ya hii ili uweze uelewe kwa nini tuna celebrate Christmas. Juu ya nini tuna celebrate, tuna sherehe siku yenye inaitwa Christmas. Sijui kama ushakafanya research juu ya Christmas. Haleluya. Date ya kuzaliwa kwa Yesu haiandikiwe ndani ya Biblia. Lakini kama leo Wakristo tumefanya hii siku iwe siku yetu, ni kwa sababu tunamheshimu huyu Yesu na tunajua ya kwamba amekuja kutuokoa. Haleluya. Haleluya. Lakini nataka nikuambie hivi. Ile jina ya Christmas iko jina ambaye iko na mahali imetoka. Ile jina ya Christmas kihistoria haina hata rapport na kuzaliwa kwa Yesu. Si mnafaka Christmas? Na nakumbuka hata jana mke wangu kunaniambia ase mbona kuna safa kuna fasa mwenyewe leo haiko Christmas. Mimi namuuliza, unajua kwa neno Christmas wewe? Hapana kutubeba tu, tuanze tufurahi, tuanze manguo, tununulie watu manguo, tununulie magifti, haujue maana ya Christmas. Haleluya. Haleluya. Kuna vitu vingine vinye tulikuwa tuna celebrate kunyumba na kumakanisa yetu na wazee wetu habayafanyaka ta recherche juu ya Christmas. Haleluya. Si nimekuambia nani wangapi washasoma ile ndani ya Mathayo sura 2 kuzaliwa kwa Yesu? Eske wanapana date? Eske ilikuwa le 25? Bwana sifiwe sana. Haleluya. Nisikuvunje moyo. Amen. Tutaendelea kushere, tutaendelea kuicelebrate kuzaliwa kwa Yesu, tutaendelea kuifurahia, lakini inapasha ujue maana ya Christmas. Maana ya Christmas. Christmas tukiingia kwanza, nataka ni nagusia neno ya siku ya leo kuhusu Christmas, kuhusu kuzaliwa kwa Yesu. Mimi nataka nigusie neno Christmas kwanza mbele. Background ya Christmas. Historia ya Christmas ilikuwa nini? Bwana sifiwe sana. Christmas leo, Christmas iko celebrate na wapagani na Wakristo, si vile? Ndani ya nyuma ya Christmas iko business kubwa ambayo Canada, ambayo North America imefanya iko sawa business. Haleluya. Haiko tu business ya Mungu, ni business ba make money. Ma industry zilishaka kubaliana, banasema acha tufanye hii siku iwe siku yenye haiko iko na rien à voir na maneno ya Mungu. Sasa hii Na mwenye haiko Mkristo, na makampani zinafunga saa hii. Bwana sifiwe sana. Ni kusema ya kwamba wamesikilizana yana kwamba acha hii siku ya Christmas, acha hii siku tupate wakati ya kuuzisha vitu vyetu, tupate wakati ya kupana magift. Iko juu sina mtafsiri wa Kiingereza hapa, lakini acha nibasomee nini historia kidogo juu ya Christmas. Christmas is both a sacred religious holiday and a wide cultural and commercial phenomenon. Wenyewe wanajua Kiingereza wanasikia. Wanasema Christmas iko kama siku yenye watu wameifanya kuwa itakatifu. Wameifanya, sio Mungu ameifanya. Bwana sifiwe sana. Sio Biblia imeandika, lakini watu wameifanya kuwa ile siku iwe siku takatifu, na ile siku iwe siku yenye watu wanaikamata seme ni tradition, ni culture. Haleluya. Yaani baba Kanadia sema this is our culture. Mzungu alifika kwangu anakuta mimi sikutia ndani yenyewe wanaita nini? Wanaita nini? Tree house. Christmas tree. Sasa kuna niuliza, how do you celebrate Christmas at your back home? Nikamwambia yes, because we receive missionaries. Tulipokea wa missionary na wakatuambia kwamba Yesu alizaliwa le 25. Asema hey, mnajidanganya. Christmas ni tradition yetu. Ni culture yetu. Bwana sifiwe sana. Sasa nyie mko mnataka muingie mu culture ya watu, mujiingize ndani ya mjue Christmas ni nini. Haleluya. Haleluya. Soma neno la Mungu utaelewa Christmas ni nini. Wanasema ya kwamba hapa as it is a commercial phenomenon. Yaani ni business, ni wakati wenyewe kuna ma business bana make money. Banafanya pesa. Juu alishaingiza mwakili yenu, alishaingiza mwakili ya Mama Jeremy kama mu Christmas faut tuende ku Superstore tuuzie watoto manguo. Na unaona anakukosesha amani, hajui maana ya Christmas. Kama haiko culture yangu.
Amen, Pastor.
Basi Bwana sifiwe sana. Haleluya. Nataka nikuambie yana kwamba siku ya kuzaliwa kwa Yesu haiandikiwe ndani ya Biblia. Na Biblia hakuna mahali Yesu alituambiaka mtafanyaka kumkwe mna sherehe siku ya kuzaliwa kwangu. Soma Biblia mzuri. Soma. Mniambie kwenye Biblia nasema Yesu anasema siku ya kuzaliwa kwangu mtakuwa kanaifanya. Ndio maana mimi hata anniversary yangu mimi si celebrate. Bwana sifiwe sana. Ukipenda usinipatie gift siku anniversary yangu, ukipenda unanipatie. Sikiacha nikwambie. Sikuvunje moyo. Siku ya Christmas. Siku ya Christmas. Kuna vitu vizuri vinapitikaka vile. Vitu ya mzuri sana. Siku ya Christmas ndio siku yenyewe mu culture ya wazungu. Si ni culture ya mzuri ile sasa. Acha nikwambia kwamba ni culture ya mzuri. Ndio siku yenyewe wanapana ma gift. Haleluya. Sijui wangapi hapa walibaletea ma gift kwao. Eh? Ma gift. Eh? Mimi hauyanipatia. Sasa tabia gani ya mzuri yenyewe tuko tunaiga kwa wazungu? Hakuna hata gift yenyewe ulinipatia. Usa tuko ba Kristo. Unaona ndio tabia mzuri ya kuiga hii. Bwana sifiwe sana. Muhistoria ya nini? Ya Christmas, hii Christmas ilianzaka kwa celebrate kwanza mbele ya kwanza ilikuwa wakati ya winter.
Ujerumani. Haleluya. Ujerumani wakati ilikuwa wakati ya winter. Hapa wanasema wakati ya winter ilikuwa wakati wa Yeremani, sijui nini? Ujerumani Mswahili? Eh? Wajerumani balikuwa wanasherehe siku ya German were terrified. In German people honored the pagan god Odin during the midwinter holiday. Bwana sifiwe sana. Ni wakati yenye Wajerumani walikuwa wanamwabudu Mungu mmoja wanamuita jina lake Odin. Bwana sifiwe sana. Ni kusema wakati wa Christmas inabidi kujua ni Mungu gani wenyewe huku unaenda kuabudu. Ni ule Mungu wa Yeremani, kwa sababu hawa ni wameleta ile tabia hapa Canada na wameifanya kuwa holiday kwa sababu ni kule kwao walitosha kule kwao, walikuwa wanaabudu Mungu wa kidogo, hapana Mungu wa Israeli, hapana Mungu wa mbinguni, Mungu ambaye wanaita Odin. Haleluya. Ku Roma, turudie kwa nyuma mbele ya Waroma, kwa sababu hawa Waroma utakuta wengi hao ndio walituingiza mwerere ya grafu. Turudie kwa nyuma. Scandinavia. Scandinavia iko mji ambayo nayo iko kule Europe, Ulaya. Ndani ya ile mji wakati ya winter banajikuta ya kwamba kulikuwa kunapita yenyewe wanaita mastorm, maradi na miti inaanguka. Alafu kuna mti moja ambayo wanaita ile mti mmoja wanaoita nini? Wanaita ile mti iko sawa mti, lakini jina yake wanaita logs. Ile mti wakati ya winter wanakuja wanaleta ile miti wanaichoma. Na ile miti ikishachomeka yote inakuwa majivu. Banafurahi, banaabudu Mungu wao. Bwana sifiwe sana. Hapana Mungu wa mbinguni. Haleluya. Hapana Mungu wa mbinguni. Ni kusema ya kwamba ukiona rafiki yako Murasha wala mtu anatokea Europa na kuita ku Christmas, hakuite juu Yesu alizaliwa. Hakupatie gift juu Yesu alizaliwa. Hapana, ni coutume yao, ni culture yao. Bwana sifiwe sana. Ni mila yao. Njoo iko nyuma ya Christmas, njoo ile, njoo verite yenye iko nyuma ya Christmas. Kitu kingine ambao unapaswa ujue kwa Roma. Waroma hawa, Waroma walikuwa wanaabudu Mungu ambao wanamuita Saturn. Nani ameshasoma geography? Saturn iko planete ya ngapi? Wenyewe walienda kumasasa. Eh? Ya saba. Sasa Waroma walikuwa wanaabudu ile planete, na ile planete iko pembeni ya jua. Iko karibu ya jua sana. Kwa sababu ba geographe wanasema kwamba maplanete zinapangana. Planete Terre, Jupiter kama nini ngapi, Mars, kisha Saturn. Na Saturn ni ile planete ya mwisho. Iko pembeni ya jua. Na ile Waroma walikuwa wanaabudu ule Mungu wa Saturn ni Mungu alikuwa anasaidia juu ya ulimaji, juu ya mavuno. Bwana sifiwe sana. Juu ya shamba. Shamba yako kama unatafuta shamba yako iweze kupata mavuno mengi, unaenda kumwabudu ule nani? Ule Mungu Saturn. Bwana sifiwe sana. Mama yako wapi? Sikia sasa juu hii date ya le 25 ilichaguliwa. Ile date ya le 25 ilikuwa chaguliwa na Waroma. Na hawa Waroma Na nilikwambia kwamba ilikuwa siku yao ya kuabudu ule Mungu ambao wanamuita Saturn. Na walikuwa wanafuata fanya sherehe kubwa. Na ule Mungu alikuwa Mungu vile, na walikuwa na Mungu mwingine mwenyewe walikuwa wanaabudu ambaye alikuwa Mungu wa jua, Mungu jua. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa kuma calcul zao mwenyewe aliweza kufanya calcul ni huyu Pope Julius. Huyu Pope Julius ndio mwenyewe aliweza kuikala akasema, akaconvaincre batu yote, akasema acha tukue tunaisherehe siku ya tarehe 25. Na ile ikakamata na wa Protestant na wa Katolike na wa Adventiste na kila madini zote zikasherehe ile siku ya le 25. Bwana sifiwe sana. Ile siku ya le 25. Mais vérité ni ya kwamba inabidi utie mkichwa yako Yesu hakuzaliwaka. Hakuna mtu mwenye anajua date exacte yenye Yesu alizaliwaka. Baliweza kufanya calcul, ba géographe, ba historien wanasema ya kwamba kweli siku yenye Yesu alizaliwaka iko considérée ndio ilikuwa l'an zero. L'an zero, mwaka ya sifuri. Bwana sifiwe sana. Baada ya kuzaliwa kwa Yesu njoo wakaanza sasa kuhesabu. Siku ya kwanza, siku ya pili, mwaka ya kwanza, mwaka ya tatu, mwaka ya nne, mwaka wa saba na kuendelea mpaka. Lakini siku ya kuzaliwa kwa Yesu, Biblia ambayo mimi ninapenda kwa maandiko na ninaipenda kwa prophecy par excellence, njo yenye haituambie date exacte ya kuzaliwa kwa Yesu. Njo maana kanisa letu nataka nikuambia kwamba kama inakuwa siku ya Christmas, sisi tunakuja tu kumsifu Bwana, ule Bwana wa mabwana. Sisi tunakuja kumwabudu Mungu wetu. Bwana sifiwe sana. Mkichwa yetu tunajitia ndani, hatutafata culture ya Wajamani, hatutafata culture ya Waroma, hatutafata, lakini tunakuja kumwabudu. Haleluya. Ile ilikuwa introduction kuhusu Christmas. Mais acha sasa tusikie sasa kuzaliwa kwa Yesu gisi kulikuwa. Humu ndio mko histoire ya mzuri yenye inatuonyesha gisi Yesu alizaliwa ilikuwa kana namna gani. Tusome katika jina la Yesu kwa haraka. Mathayo sura 2 mstari wa kwanza mpaka 11. Acha nisome kwa haraka. Yesu alizaliwa Bethlehemu katika Yudea wakati wa utawala wa mfalme Herode. Kisha kuzaliwa kwake, watu wenye elimu kutoka mashariki wakafika Yerusalemu, nao wakauliza, yuko wapi yule mtu aliyezaliwa kuwa mfalme wa Yuda? Tumeona nyota yake inayomtambulisha, nasi tumekuja kumwabudu. Unasikia, walikuja kumwabudu au kuja kwa anniversary yake. Mfalme Herode aliposikia maneno haya akafadhaika sana, pamoja na wakaaji wote wa Yerusalema. Akawakusanya wakubwa wote wa makuhani na walimu wa sheria kwa kuwauliza wapi Kristo atakapozaliwa. Nao wakamjibu, Bethlehemu katika Yudea, kwa maana ilisemwa hivi kwa njia ya nabii: E Bethlehemu katika nchi ya Yuda, wewe si mdogo kabisa kati ya mji mkubwa ya Yuda, maana ndani yako atatoka mtawala atakayechunga watu wangu, ndiyo Waisraeli. Basi Herode akawaita kwa siri wale wenye elimu kusudi wamujulishe katika wakati gani nyota ile ilipotokea. Kisha akawatuma Bethlehemu akawaambia, mwende mpeleke habari kamili za Yule, nanyi mtakapomwona munijulishe, kusudi mimi vile vile niende kumwabudu. Kisha kumsikiliza mfalme wakaondoka. Ile nyota walioona tokea mashariki iliwatangulia, nayo ikaenda na kusimama juu pahali mtoto alipokuwa. Na wakati walipoiona wakafurahi sana, wakaingia ndani ya nyumba, wakamwona mtoto pamoja na mama yake Maria, wakapiga magoti na kumwabudu mtoto. Kisha wakafungua mizigo yao na kumtolea zawadi za dhahabu, ubani na marasi. Amen. Haleluya. Kuzaliwa kwa Yesu. Kuzaliwa kwa Yesu kulitabiriwa na manabii mingi. Na nabii mmoja ambaye ninampendaka sana ni nabii mkubwa ndani ya Biblia, wanamuita Nabii Isaya. Nabii Isaya anatumia wakati Nabii Isaya anatabiri juu ya kuzaliwa kwa Yesu, anautilize présent. Si mulisoma conjugaison? Bangapi walisoma conjugaison? Alisoma, aliutiliza kata présent, anasema mtoto amezaliwa. Haleluya. Hata Mswahili ukisema mtoto amezaliwa, hakusema mtoto atazaliwa. Haleluya. Hakusema kama mtoto atazaliwa. Hakusema mtoto atazaliwa kae. Hiyo Swahili yetu ya kule ya banana atazaliwa kae. Mtoto, Nabii Isaya anasema mtoto amezaliwa. Anautilize présent. Na benye balikuwa wakati yake hawakumuelewa. Unajua wakati mwingine tunashindwaka kuelewa unabii. Bwana sifiwe sana. Unapoingia mchumba ya maombi, unapoingia maombi, banakutabiria ta présent. Unasema kwa jina la Yesu. Ni juu hauyaelewa unabii. Ifo ukuwe na langage ya kuelewa unabii. Akautilize présent. Tangu Yesu yeye, tangu nabii Isaya alitabiria kuzaliwa na tangu Yesu alikuja kuzaliwa kulipita 400 ans. Miaka 400. Na yeye alitumia présent. Bwana sifiwe sana. Nikusema wakati mwingine tunasema bwana nabii mubaya. Walimtabiria. Bwana sifiwe sana. Tulikuwa muka dada moja wakamtabiria. Hey, pastere, hili nitabiria sitaenda Ulaya. Sitaenda Ulaya. Hii pastere ilinitabiria. Eko pita mbarabara mami kuna tuchamba terrible. Ita pastere bongo yenu. Nilishapata restauration ku law project. Nilishafanya kwanza na screening. Nilishafanya interview ku nini ku internet, ku hase. Bwana sifiwe sana. Restauration hii mbili. Sana pita sepasta mbili, mbili, mbili. Mbili. Bwana sifiwe sana. Haleluya. Na chamba watumishi ya Mungu. Wakati mwingine hatuelewake watumishi ya Mungu. Wenyewe wanasema. Anaweza sema vitu hapa, kumbe vitapitikanaka 400. Bwana sifiwe sana. Miaka 400 juu Yesu anakuja kuzaliwa. Sikia sisi sasa Yesu anazaliwa. Yesu kuzaliwa kwa mimi natafuta kumaliza, sitakuwa mrefu juu tunataka tukule sai. Tukule Christmas sasa tuingie mu culture ya wazungu. Haleluya. Yesu anazaliwa. Wakati Yesu anazaliwa, kuko evenema ya ajabu yenye ilipitikanaka. Kulikuwa wakati Yesu anazaliwa, ilikuwa ka promis, ilikuwa imetabiriwa, haiko kutukwa manabii, kuba profete wote wa mingi, ya kwamba kuko nyota yenyeta ikitokea, yani mfalme atafanya nini? Mfalme mwenye ataongoza Israeli. Sasa na ile unabii ilikuwa iliisha ingia kwa sababu balikuwa wanangoya mfalme mwenye atakuyaka kukomboa, mwenye anaweza kutumika tena sawa Daudi, mwenye anaweza kutosha Israeli ilikuwa ndani ya utumwa. Ile wakati wa Roma walikuwa wametawala. Ni kusema tupane mfano, ni kusema kama leo tuseme leo Kongo inatawala Rwanda, wala Rwanda inatawala Kongo. Bwana sifiwe sana. Kisha niko natafuta mfalme gani mwenye atatoshaka Kongo muile utumwa wa Rwanda. Iko example niko na pale. Biko naangalia Bakongole, biko naangalia watapata president wapi mwenye anaweza kunini kutosha mwile domination. Bwana sifiwe sana. Ile habari ilikuwa inaandikiwa mu vitabu, ilikuwa inaandikiwa mu vitabu ndani ya wafalme, ndani ya ma palais du peuple, ndani ya ma legislator wanaandika sema ile nyota saa mtaionaka mjue tunakuwa delivered. Bwana sifiwe sana. Ile nyota mkiona mjue ya kwamba tunakuwa independent. Sasa ule mfalme Herode ni mfalme ambaye alikuwa na domine. Na najua zile habari mzuri. Anajua zile habari mzuri juu ya ile habari ya ile nyota. Anajua ile nyota mkiiona mjue ya kwamba deliverance inaingia na tunatoka mu esclavage na tunatoka mu utumwa. Sasa wakati alisikia basavant bale ba majusi ni basavant mwile wakati ile epoki njo balikuwa benye balisoma sana, educated people, benye wanaweza kuangalia kitu wanakietidia sasa, yes kutakuwa ndio walikuwa wa capable. Leo tu leo si walisema ase kutakuwa snow ya ajabu yenyewe kutakuwa na hata baleka niambia kutakuwa storm. Bwana sifiwe sana. Donge wale ndio wenyewe walikuwa capable ile wakati ya kuetidia klima jinsi itakuwa. Sasa baka mfalme bakamuinforme sasa ile nyota imetokea. Bwana sifiwe sana. Muangalie mtoto na nyota na mfalme. Haleluya. Probleme yenye ilikuwa pale haiko juu ya kuzaliwa kwa mtoto. Probleme ilikuwa nyota. Mfalme akatumaka bale mwende muangalie kwenye ile nyota inatokea. Bwana sifiwe sana. Banaenda pa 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 pa. Nyota iko na wapeleka, iko na wapeleka. Probleme yabo haikukuwa nini? Haikukuwa mtoto. Probleme ilikuwa nyota. Probleme haikukuwa mtoto, ilikuwa nyota. Bwana sifiwe sana. Acha nikwambie hivi. Maisha yako gisuko pale. Wewe uko na nyota. Ambia mwiko pembeni yako, wewe ni nyota. Haleluya. Wewe ni nyota. Unajua kuna wakati mwingine unapataka probleme na mtu. Unapata probleme na mtu, anakuchukia tu. Hakuchukie juu uko na nywele sijui namna gani. Hakuchukie juu uko mweusi. Hakuchukie juu uko fie. Hakuchukie juu uko na pesa. Lakini anakuchukia juu ya ile nyota iko ndani mwako. Bwana sifiwe sana. Ile nyota iko ndani mwako. Bwana sifiwe sana. Ile nyota unapata probleme yuko nayo juu ya ile nyota uko nayo. Acha niwaambie hivi. Jua nini nataka nigusie habari za nyota. Wakati Abrahamu, nani nakumbuka historia ya Ibrahimu? Ibrahimu mbele Mungu amubariki alimwambia nini? Nani anakumbuka? Angalia kwenda chini.
Angalia kwanza chini na
Chini aliona nini? Mchanga. Yule akaona nini? Akaona nyota. Akasema zile nyota ni hesabu ya nini? Siwe si njoo wewe na mie. Bwana sifiwe sana.
Wewe na donge wewe ukisuko pale huko nyota. Nilifuata ushuhuda ya mtu mmoja fulani akasema ya kwamba wakati bako mbinguni banaonaka kudunia batu sama nyota mwangaza. Ukifanya zambi nyota inafanya nini? Inafifia. Hawakuone tena, hawakuone muradar. Bwana sifiwe sana. Radar ya Mungu haikuone tena. Ndio maana jioni ya leo nataka nikwambie nyota yako iangae. Bwana sifiwe sana. Nyota yako iangae. Kuko batu biko ba specialiste wa kuona manyota frere. Bwana sifiwe sana. Situma mugini. Utaona kila familia kwako. Mnisamee sana. Kila familia inakuwa na mzungu mwenyewe anakuwa pembeni yako. Mzungu. Atafanya maisha, atakuwa fanya rafiki yako wa ajabu. Si vile Mama Beli. Wazungu tuliko pale. Balishaona nyota. Baangalie nyota hii. Angalia eske abakie kwa eske Belinda akie kwa premier ministre huko. Bwana sifiwe sana. Mzungu mwana atapenda tu akuwe rafiki. Peut-être mashauri juu yeye sijui. Mimi niko na wazungu wenyewe wanapenda wakuwe marafiki na kila siku Pastor Theo, how are you? Hi, Merry Christmas. Unadhania ni Merry Christmas ya kweli? Anapenda juu maisha yako. Nyie muju wake wanapenda bakontrole maisha yako. Haleluya. Si mimi nishawaambia mimi nishakorogana na watu wenyewe wa mingi wenyewe waliniletaka hapo. Siku moja wakanikalisha macho ya bibi yangu. Sasa unajua hatukukuletaka huku juu usome. Sasa walikuwa na pastere, ule alikuwa pastere wangu mzungu, yeye akabakia kimya. Juu unaona kuko ba pastere bale bazungu kuko baba naokoka. Hata kushindia sie beusi. Bazungu banaokoka. Akashibakia kimya. Anajua vyenyewe viko wananiambia ni juu bazimishe nyota. Bwana sifiwe sana. Singelisoma kama ningeliwakuia na hii habari za Christmas, sungekuwa tuna celebrate Christmas. Inabidi usome. Haleluya. Wakanikalisha si hatukuletaka huku. Mbona iko sona unataka ponyoka njo kamba we. Unataka iko sio unataka ponyoka. Sasa walisikia unaanza university sasa ah no. No, haiko jo plani ya Canada ile. Plani ya Canada ile iko na waleta juu mkie mutumike makazi zenye si tushatuchoka. Ya mtu wake?
Yeah, that's the truth.
Nyie mtu wake baleki anajua.
Hiyo ni ukweli. Yeah, hiyo ni ukweli. No, hiyo ni ukweli kwani unasahau.
Ukitafuta kwanza projet yako ya ajabu. Projet yako ya ajabu. Bataanza kukudevia mawazo. I said, no, it's not possible. Pastor, sometimes you can't do that. You can't do that in this school. Na unaweza kubifanya. Bwana sifiwe sana. Na unaweza kubifanya. Tuko na frere moya, mimi nasemaka, ndugu yetu pale namjua. Nani banamuita Serge Kaptegere. Njoo niambia frere, wakati mnakuja muhimu mwingine mko mnaelewa vision. Uko na vision gani mwe mwingine? Unafika hapa étoile yako itazimika. Utajikuta hutajifanyia kitu hata mu maisha. Tuamuke. Bwana sifiwe sana. Tuamuke. Nyota. Mimi natoka sana mwi neno. Lakini kumbuka kwamba Herode alitafutaka Yesu. Alitumaka bale ba majusi baende kumwangalia, si haikukuwa kwa wema. Haleluya. Haikukuwa kwa kusema juu Masia amezaliwa, hapana. Problem ilikuwa juu anaona mwenye anataka pia kumtosha kukiti.
Na ndio maana na we arrive yako mu Canada. Bwana sifiwe sana. Arrive yako mu Canada, banaona mtu mwenye anatafuta kukia kubatosha. Jua babazalake. Mimi nishawaambia, nishakorogana na wengine. Asema, can I hold your baby? Can I hold your baby? Can I hold your baby? Anaita nikosesha, can I hold your baby? Sasa wewe uzalake. Kazi yako
Banakuwaka tutabazalia tu.
si tutazala.
Watatulelea kabisa.
Ewa, acha tumalize pale tukule, tusimame. Endeleshe mafundisho yetu.
Walituletea.
Amen.